Mithali 1:33.
We read the book of Proverbs chapter 1 verse 33.
Vile watu wa Mungu kama wanasikiliza, kuna hilo.
If people of God are listening, that thing is there.
Kuna mtu ana nia gani?
Whatever mind one has, whatever thinking or idea one has, whatever he is doing with his plans, whatever they are,
Kuna mtu ana mawazo gani? Anafanya nini na mpango gani? Yesu alisema kama Baba hakuruhusu
Jesus said, if my Father didn't allow it,
hamuwezi kunitia mikononi.
you can never put me into your hands.
Maana amenitia mikononi, Mungu ameruhusu.
You find that you put me into your hands, God has allowed it.
Tusomee ndugu.
For us, brother.
Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya.
But whoso hearkeneth unto me shall dwell safely, and shall be quiet from fear of evil.
Wewe watu wapone, watu wafanye nini, nihubiri nini, nifundishe nini, ni ukitaka, ni ukipenda, kusikia, kuheshimu, kujali, kufata, ukipenda, au lazimishwe na magonjwa fulani.
But for you, even if people get healed, or whatever happens to people, or whatever I preach here, or whatever I teach here, it is if you will want, if you love it, to listen, to hear, to honor, to be careful about it, to follow, if you like. Or maybe you forced by certain diseases.
Lakini kuna mtu alipanda mkuyuni.
But there's somebody who went up a sycamore tree
Huyu Yesu ninamsikia tu,
saying, I hear about Jesus only.
lakini ni mtu anamgani?
But then what type of man is he?
Ni si mtu ambaye hana nyumba.
And it's not one without a house. No.
Ni tajiri, ana mali nyingi.
He was a very rich man. He was very wealthy.
Hata akitaka kulipa nani hapa anamlipa wote na walipa.
He can pay anybody here and can pay everybody.
Mtu akulipa waliowanyang'anya wote,
The one who paid out those whom he robbed from.
tena hata mara mbili hawapi, mara nne.
He gives them not only twice, no? What?
Na anatafuta kumuona Yesu
And yet he's seeking to see Jesus.
ni wa namna gani?
What type of man is he?
Wewe hata hilo huna,
But you don't have that sort of thing at all.
unakuja kujaza viti hapa, hata hilo huna.
You just to fill up the chairs while you don't have anything like that.
Ikiwa hilo huna,
If you don't have that sort of thing,
usitafute hata kuna kuokoka kwako, hakuna.
you don't seek for salvation to you. There's nothing like it.
Mtu asiye na hilo haokoki,
One who doesn't have that sort of thing never gets saved.
hata apone, hata abarikiwe,
He doesn't get healed either. He doesn't get blessed either.
maana shangai hapati kitu mtu anamwona.
Because he's never amazed. He doesn't get anything, such a person.
Aliposikia ametajwa
So when he had been mentioned
na huyo amtafutaye,
by that one whom he was seeking, what?
aliteremuka mbio sana.
He descended very quickly indeed.
Watu wote wameachwa, hata nimetajwa mimi.
So all people have been left. It's me who's been mentioned.
Lakini huyo Yesu anajua kweli vile nilivyo mimi.
But does Jesus know how I am?
Sipendwi, ni mnyang'anyi mimi.
I'm not loved. I'm a robber.
Na mimi nami nimeitwa katika ufalme wa Mungu.
And I've been called also into the kingdom of God.
Njoo tena twende kwako.
Come, come, let's go to your home.
Wale wasioshangaa na Bwana Yesu
Those who are never amazed by the Lord Jesus murmured.
walinung'unika, walitaka Yesu aende kwao.
They wanted Jesus to go to their homes.
Kumbe yeye alikuja kutafuta kilichopotea.
And yet he came to seek the lost.
Ujue Jumapili hii wewe kama huna kushangaa,
Should not this Sunday that if you have no amazement in you,
huna kushangaa.
you don't have amazement at all,
Sasa kilichokuleta nini?
then what brought you here?
Huyu hata kutoa kwake kulikuwa tofauti.
Even the giving out of Zacchaeus was completely different.
Mtu wa kushangaa,
He was a man who was amazed.
kutoa kwake kukawa tofauti,
His giving out was different.
kutubu dhambi kwake kukawa tofauti,
His repenting of sins was also different.
na kutoa kwake kukawa tofauti.
And his giving out was also different,
Onyesha lisha.
showing that he was amazed.
Huyo Yesu
That's when Jesus,
ni mtu anamshangaa.
what type of man is he?
Hata nyinyi mnatoka mtu hapa huko na huko, mnaenda kwa mtu anamshangaa.
And all of you come from Mtwapa and other places. To what type of man are you going?
Ni siku yetu hii ya Jumapili ya mwisho wa mwezi,
Oh, it's our day here, end of month, Sunday.
ni siku yenu, lakini ya mtu wa namna gani?
It's your day. But then, for what type of man?
Hilo huna, hilo huna.
You don't have that sort of thing. You don't have it.
Mungu akajalia huyu mnyang'anyi, mtu mfupi, kwa sababu ya Mungu.
God enabled this man, the robber, one short man.
Ndugu zangu, ni kujaliwa.
Because anything of God, you must be enabled, my brethren.
Hata ukawa mzaliwa wa hapa, hata ukawa memba wa hapa, havikusaidii.
Even if you're born here, even if you're a member here, that won't help you.
Mtu wa kushangaa,
You must be amazed.
huyu ni mtu wa namna gani?
And then what type of man is this?
Ili nikae na nyinyi hata leo nilishangaa na missionary
For me to be together with you even today, I was amazed by a missionary.
huyo. Injili yake ilikuwa tofauti,
He's different. His gospel is different.
mafundisho yake tofauti, maonyo yake tofauti,
His teachings were also different. His admonition was also different.
tofauti kabisa.
Completely different.
Ndio mahubiri ya makanisa mengine tofauti.
That's why the preachings rather of certain places are different.
Ukiona nikizungumza hili na hili, si mimi niliona mtu
If you see me talking about this and that, it's not me. I saw somebody,
anavyokaa na watu, anavyoishi na watu.
how he stays with people, how he lives with people.
Niliona
I saw
karibisha hata wageni,
how he would welcome even his guests.
hawa wamekula, hawa wameshiba, hawa wana shida gani?
Have these people like it? Are these people satiated? What problem do these people have?
Siangalie shida yangu, maana yeye kuangalia shida yangu.
I don't look at my problem because he didn't look at his own problems.
Aliacha nyumba yake kuleta riziki kwa wageni wake,
He left his house to bring subsistence to guests here,
maisha yake yote.
the whole of his life.
Sasa kushangaa, huyo ni mtu
Now, being amazed, what type of man is that?
ametengwa na Mungu.
Somebody who had been separated by God.
Kwa hivyo nawaomba mjue
Therefore, I ask you, you should know,
hata ya makusanyiko haya kuna wengi humu ni watu wa dini,
even these assemblies, there are many here who are religious people.
hawajafikia umoja wa imani,
They've never to the unity of faith.
ni wa dini.
And they are religious people.
Mdini hatoi chake,
A religious man doesn't give out anything of his.
hatoi.
He doesn't give it out.
Hata akitia mkono maana atafuta kale kandururu.
So when he puts his hand in his pocket, he's looking for the 5 cent piece.
Mudini mhubiri wake ni yule mjane.
And his preacher is that widow.
Nasema yule mjane akabarikiwa na Yesu.
He says that that widow was blessed by Jesus.
Alibarikiwa na Yesu huyo mjane. Kwani wewe mjane?
He was blessed by Jesus, that widow. But are you a widow?
Unaiga mjane, wewe mjane.
Why do you imitate a widow? Are you a widow?
Tena aliambiwa asaidiwe ni mjane, si wewe.
I was said about that widow, not you.
Saidieni wajane.